Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO wake na Yesu.
Kwenye mwili wako, ikiwa na maji uko nayo, kuna muujiza ukafanyike wa ajabu huko bafuni, muujiza ukafanyike kwa watoto wako, muujiza ukafanyike kwenye mwili wako. Kila matatizo ambayo ni aibu kuyasema, kwa jina la Yesu yote yakakwanguliwe, yote yakakwanguliwe. Beba nguvu katika jina la Yesu. Chukua, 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 chukua. Wale ambao mikono yenu imewekewa alama, nasema hiyo alama inafutika kupitia hiyo sabuni yako. Alama ya shetani inafutika, maana hiyo ni nguvu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu walisema hautashika hela, nasema usifadhaike moyoni mwako, majibu yako yanatokea leo, majibu yanatokea kuanzia leo. Usifadhaike, kuna muujiza unatendeka kwa jina la Yesu. Kila aminie, chukua, kila aminie, pokea neema nyingine hiyo uliyobeba, uliobeba, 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 uliobeba kwenye mikono yako. Shikilia vizuri, shikilia vizuri kwa jina la Yesu. Shikilia kwa kuamini, shikilia kwa imani, shikilia kwa imani, shikilia kwa imani, shikilia kwa imani, shikilia kwa imani. Kila tatizo ulilokuwa nalo kwa jina la Yesu limekwisha. Kila changamoto uliyokuwa nayo kwa jina la Yesu imekwisha. Kila ugumu uliokuwa nao kwa jina la Yesu umekuwa mwepesi. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaweza ukaelewa sasa kwenye mikono yako umeshikilia kitu gani. Unaweza ukaelewa sasa kwenye mikono yako kumeshika nguvu, kumeshika upako, kumeshika upako, umeshika anointing, umeshika kitu ambacho kimetamkiwa kilichotoka kwa madhabahu. Kuna nguvu ya operate kwenye mwili wako. Siri hapa. Hata kama walizika mikono yako inafufuka leo, inafufuka leo, inafufuka leo, inafufuka leo, inafufuka leo, inafufuka leo, inafufuka leo. Nataka